Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, niko nimekaa hapa. Chukua namba mapema, mtu wa Mungu. Sije ukakaa motoni ukaanza kutuita majina, oh nisaidie kuniletea msaada huku. Imeandikwa kuna shimo kubwa kati ya watenda dhambi na watu waliomheshimu Mungu. Hakuna wa huko kwenda upande huu wao upande huu kwenda upande huu. Sasa niwaulize wasanii, mko hapa mnaishi maisha mazuri, mnapush gari kali, nyumba kali. Umejipangaje baada ya kufa, mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa maneno haya machache, kila mmoja atafakari. Wewe Muislamu waza, umenyoka vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umejipangaje naye? Wewe uliookoka umejipangaje na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Alafu siku ya mwisho utatoa hesabu. Sisi tunahuzunika sana kaka mkubwa, wewe umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Nakumbuka miaka hiyo ambayo hata mtu anifahamu, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale na Kinondoni kwenye stage, na ukanifundisha igizo moja, yale maneno hadi leo yanakaa kichwani. Kuna igizo moja uliniandikia script, uzuri wa nyumba, fungua mlango, ingia ndani. Nalikumbuka sana ile kaka. Leo tunahuzunika, lakini uwe na faraja. Biblia inasema hakuna jaribu linalozidi kiwango cha imani yako. Hata katika hili Mungu atakuonekania. Mungu awabariki sana. Shalom shalom.
Asante Mchungaji Masanja.
Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kuwa na mkeo kwa miaka hiyo mpaka mkazaa watoto, na pia zile siku za mwisho alizokuwa anataka awe karibu na wewe, kama ulivyoeleza, unataka umwogeshe, uwe naye karibu, uende naye hospitali na kadhalika. Zile zilikuwa dalili kwamba yeye yale anayoyaona kwa mtu wa kawaida hayaoni. Kwake ilikuwa ni furaha kwamba anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa muda wote huo wa kuishi naye mtu mwema kama huyo na kupatia watoto, na pia ile iwe ni kumbusho kwako wewe na kwetu sote kwamba hii dunia tunapita tu, tunapita tu. Kwa vyovyote tunavyofanya, kwa nafasi yote tutakayokuwa nayo, hakuna mwenye unataja exemption ya kuto kufariki. Hapana, utakufa. Utakachomfanyia marehemu kama tulivyoelezwa hapa na washehe, utakapoona kuna sehemu yoyote kuna ujenzi wowote wa kheri, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni shule, ikiwa ni kisima, unaweza kufanya hivyo kwa ajili yake yeye na thawabu zitamfikia. Fanya hayo, na pia kama ulikuwa umeteleza kidogo, umetoka katika mstari, rudi katika mstari, rudi katika mstari. Kumbuka kwamba mwenzako alikuwa hivyo hivyo na akaondoka. Kwa hiyo maana sisi wote muda wote tunaondoka, lakini tuwe na zawadi, na zawadi kubwa ni kufanya amali ya Mwenyezi Mungu. Salamu alaykum.
Asante mzee wangu Samaradi, haraka haraka, Samaradi, haraka haraka.
Poleni sana ndugu zetu wafiwa. Kwa niaba ya Clouds na vyombo vya habari kwa ujumla, huu msiba umetugusa kwa kiasi kikubwa. Mwenzetu Mrisho Mpoto sio tu mdau, ni familia, ni mwenzetu ambaye kwa nyakati zote tumekuwa naye. Tulipopokea hizi taarifa ilikuwa ni pigo, kama nilivyotangulia kusema, binafsi pamoja na Clouds na wanahabari wenzangu, tunakupa pole ndugu yetu pamoja na familia kwa kumpoteza ndugu yetu. Naamini Mwenyezi Mungu atakujalia nguvu wewe pamoja na familia katika kipindi hiki kigumu. Pole sana ndugu yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.